Asante sana Ali, karibu sana kwa ajili ya ufafanuzi wa swali hili.
Yes. Kama ulivyosema.
Samahani kidogo kabla Ali hajazungumza, naomba tu na kikao kimoja. Ndugu zangu, najua kinywaji hichi kinatia sana uchangamfu. Najua, mimi najua kwa wale ambao mmechelewa kulala jana, mnaweza mkawa mmeamka ghafla. Kwa hiyo tusikilizane hapa mbele tuweze kusikiliza kile ambacho kinachoendelea. Naomba sana huko nyuma. Tafadhali sana mwenye jisikia aibu ambaye mimi nakuomba unyamaze, bado endelea kupiga kelele. Kama una kikao chako kingine zaidi ya hiki, toka nje kiustaarabu, itapendeza zaidi. Nawaomba ndugu zangu. Ali, karibu.
Asante. Kama ulivyosema Ali, itakuwaje kwa sababu Mofaya niliintroduce na nini, tulipata challenge ya Mofaya before, lakini kuna vitu vya kuelezea kwenye Mofaya na hii itakuwa na press conference yake hivi karibuni. Na nisingependa kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Kwa hivyo ningeomba leo tudili na hii hapa Powerhouse ambayo nimewaletea na kuintroduce, lakini vile vile kwa ajili ya Mofaya na issue nyingine nimwandalie press conference vile vile. Yep.
Huo ni ufafanuzi wa Ali kuhusiana na swali lililotoka kuulizwa. Tafadhali sana, hapa kuna mkono mmoja mrefu. Naomba nikusogezee mic.
Naitwa Asha Kabuga kutoka Global TV. Nimeona hapo kuna Manchester City, nimefurahi. Kuna ile Samakiba Foundation ambayo inafanyika kila mwaka. Tutegemee mwakani tuone wachezaji wa Manchester City, kwa sababu naona unawezekana ikawa una ukaribu nao kidogo.
Yes, swali zuri mama. Hii ni energy drink, Powerhouse energy drink. Of course, we support michezo, that's why umeona imeengage na Man City vile vile, imeengage na AliKiba. Ni moja ya sports ambayo tunafanya kwa sababu muziki pia ni part of sports. Na vile vile foundation ya Samakiba inafanya sports. Yes. Kwa hivyo Samakiba wakiweza kuwafikia Powerhouse, of course tunaweza kuwasaidia Samakiba. Tunaweza kuwasaidia kutokana na matakwa yao wanayosema. Sisi tutafikisha maombi kwa Man City kama Powerhouse ili waweze kusaidia kuona kuna support gani tunaweza kupata kutoka kwa Manchester City. Could be anything.
Inawezekana.
Inaweza kawa wachezaji, inaweza kawa sijui labda jersey, inaweza ikawa products, inaweza ikawa mchango kutoka kwa Man City kupitia Powerhouse. Asante sana.
Asante sana kwa ufafanuzi huo. Nakaribisha ndugu zangu wengine wanahabari kwa yule mwenye swali ambalo halijaulizwa, tusirudie maswali ambayo yameulizwa. Karibu sana dada. Wanawake kwanza, wewe naye uelewe mjini palivyo. Ah, wewe vipi naye?
Asante, naitwa Cecilia kutoka Newspaper. Nataka nijue kwenye biashara yoyote au kwenye kila kitu kwenye maisha kuna competition. Sasa umejipanga vipi kwa ushindani kwa kinywaji hiki ambacho umekuja kukitambulisha leo? Kuna ushindani mkubwa tunajua utakutana nao. Umejipanga vipi?
Ni swali zuri sana sisi.
Asante.
Niko na timu ambayo inashughulikia vitu vyote hivyo, na sasa hivi kidogo kuna utofauti kama unavyosema, ushindani ni mkubwa, lakini kabla hatujaingia katika hii business tayari tumeshafanya hii research na kuangalia njia gani tunaweza kuwafikia kila mmoja, mtu mmoja mmoja, sio kila, mtu mmoja mmoja aweze kupata kile nini, sio tu kwa magroup agents na nini, lakini tayari tumeshakaa chini na kufikiria kwamba jinsi gani hichi kinywaji kitapatikana mpaka mtaani vichochoroni. Umeelewa? Ukishafanya hivyo it means kwamba tayari ulishajipanga na competition yoyote ile ambayo inakuja itakao kuface, kwa sababu challenge kubwa inapatikana ni kwamba product kwanza uzuri wake na vile vile ina spread vipi na kumfikia mteja aliyokuwa nyumbani, akitoka nje anapata kinywaji. Umeelewa? Kwa hiyo timu iko sawa na tayari watu wameshajipanga katika magari branded na nini, kufikisha kila mikoa Tanzania nzima. Tuko vizuri na kushukuru sana kwa swali lako zuri, kwa sababu watu walitakiwa kujua jinsi gani kinywaji kitakuwa kinamfikia mtu pale alipo. Asante sana sisi.
Asante kwa ufafanuzi wako, na mimi siwezi kwa kuongezea tu kwamba kama tulivyosema mwanzo, hiki ni kinywaji ambacho kinazalishwa na kampuni kubwa duniani ambayo kipo katika soko kwa zaidi ya miaka 150.
Na kinywaji chenyewe umri wake katika soko, Power Horse kama Power Horse kiko tangu mwaka 1992, takriban miaka kama 28. Kwa utaweza kuona kwamba kuna ukongwe ndani yake wa kuweza kutawala masoko mbalimbali duniani na sio Tanzania. Ile ni mara ya kwanza kwa Tanzania. Kwa experience iliyopo katika mataifa mbalimbali duniani, basi mimi na imani kabisa kitakuwa ni sehemu ya kinywaji kikubwa na kinywaji kikongwe zaidi ya energy drink zote zinazozalishwa Tanzania. Nafikiri niko sahihi sana. Kwa hiyo tusio na shaka juu ya brandi hii kubwa. Tafadhali sana, wengine wenye maswali, brother, karibu sasa. Jamani, naomba kikao kiwe kimoja huko nyuma, na ukiona na kikao kingine natoa ruhusa kwamba keti pale nje ili tuweze kusikilizana vizuri huko, ingependeza.
Naam, Ali, kama sijakosea, huu mkataba utakuwa ni kati ya Kings na Powerhouse, sio Ali moja kwa moja. Sasa je, tutarajie kuona other members wa Kings na wao wakinukia harufu ya ubalozi, yani nikiwa kina Kituga, kina Abdu Kiba?
Yes, swali zuri sana pia. Mimi ndio Kings. Mimi owner and founder, kwa hivyo nimeingia kama Kings vile vile ni kwa sababu Powerhouse wako na products nyingi sana. Unaelewa? Powerhouse wako na products nyingi sana na vile vile wako very comfortable kuengage vile vile na Kings, hata wasanii unavyowaona hawa, kila mtu ataingia kwa mkataba wake binafsi. Kama Powerhouse wakiona umuhimu wa ALIKIBA kumtangazia flavor ya aina fulani, basi watamfikia ALIKIBA na kuitangaza vile vile. Lakini kuingia kama Kings, mimi ndio Kings, mimi ndio ALIKIBA na hawa ndio Kings vile vile. Kwa hivyo sidhani kama kuna ugumu wowote, ni maelewano na kubadilishana kama tulivyofanya.
Ufafanuzi mzuri kwa sisi Waswahili tunasema haya ndo katika yale, na katika yale si ndio haya, na haya si ndio yale kule. Alafu kuna swali moja la kimsingi sana, nadhani labda nisiwaulizie nyinyi, maana mimi napenda kweli fursa. Uko wapi? Sawa, nitarudi hapa, acha nirudi kwa jamaa.
Mimi naitwa Ali kutokea Mzuri TV. King Kiba.
Kutoka
Mzuri TV. Ali, una fan base kubwa sana. Huenda muda huu kuna mashabiki zako washaenda kwenye maduka kutaka kupata kinywaji hiki. Je, kitapatikana kwa shilingi ngapi na kitapatikana nchi nzima au tutaanza na mikoa baadhi ya kinywaji hiki?
Thank you.
Swali zuri.
Wacha hii ni muuvizishe hapa, japokuwa najua inapatikana kwa kiasi gani. Wacha niweke kwa mtu ambaye anaweza kudescribe vizuri sana hiyo swali yako na kuambia extra things. Umeelewa?
Karibu sana ndugu yangu kutoka Power.